Tunaeleza kwamba taasisi ya saratani ya Ocean Road ya hapa Dar es Salaam imezindua mwongozo wa sera ya utoaji tiba shufaa kwa wagonjwa wanaosumbuliwa na magonjwa ya muda mrefu, lengo likiwa ni kuboresha afya za wagonjwa hao kwa kuwapunguzia maumivu pamoja na kuwajenga kifikra. Beatrice Eric anaarifu zaidi.
Tiba hiyo inawalenga wagonjwa wa saratani walio katika hatua za mwisho ambao asilimia kubwa hawawezi kupona, ambapo wanapewa dawa za kutuliza maumivu morphine na kushauriwa kiakili, kisaikolojia na kiroho mgonjwa pamoja na familia kwa ujumla, ili kumtia moyo mgonjwa pamoja na muuguzaji mpaka mwisho wa maisha yao. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji taasisi ya saratani Ocean Road Dr. Julius Mwaiselage amesema hospitali hiyo inapokea wagonjwa wapya 5,700 kwa mwaka na wa marudio zaidi ya 20,000 ambao kwa asilimia kubwa wanahitaji tiba shufaa. Kati yao wako kwenye hatua ya tatu na ya nne ambayo inawezekana mgonjwa kutopona, na awali walikuwa wakipatiwa dawa hiyo hospitalini hapo ambapo hospitali nyingine hazitoi huduma hiyo.
Ndio maana tumeona kwamba ni umuhimu sana wa hii tiba shufaa imeweza kupitishwa na itaweza kusaidia kwamba hospitali zote, hata sisi mgonjwa tukimruhusu kutoka hapa aende kwenye hospitali, aende mkoani, iwe ni Kigoma, iwe Kagera, iwe Katavi, ataendelea kupata hii tiba shufaa. Haitahitaji mgonjwa arudi tena Ocean Road aweze kupata hizi dawa za tiba shufaa.
Mwongozo huu utawasaidia watu wote wanaotaka kutoa tiba shufaa kwa wagonjwa wa aina yoyote wenye kuhitaji. Kwa hiyo Wizara ya Afya ina uhakika kabisa kwamba kwa kupitia jumuiya hii ya waandishi wa habari mtatusaidia kufikisha ujumbe kwenye jamii.
Na palliative care imekuwepo hapa Tanzania muda mrefu, na ndio maana unaona leo tuko tumekaa hapo Ocean Road. Ni ilianzia hapa kwa miaka ya 90, na hii ni kwa sababu ya wagonjwa wanaotibiwa Ocean Road. Wagonjwa wengi ni wa palliative care kama alivyokwisha sema.
Ina vizuizi fulani vya kuitumia kutokana na hatari yake, kwamba kila mtu akiitumia anaweza naye akajiingiza kwenye ulevi wa madawa, kwa sababu ya kwamba inakupa ubora, inakufanya ujisikie vizuri, inakufanya usiwe na maumivu. Kwa hiyo watu wakitumia vibaya wanaweza kweli wakakuta kwamba wamejiingiza kwenye hayo madawa ya kulevya.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Mwenyekiti.